Shukrani inaleta uponyaji na ulinzi wa kiungu, lakini pia shukrani inakuepusha na mauti. Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa nne. E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Anasema aukomboa uhai wako na kaburi, afu anakutia taji ya fadhili na rehema. Unajua taji ya fadhili, fadhili maana kufadhiliwa. Kufadhiliwa maana yake, mfano mtu umemaliza sekondari unataka kwenda chuo afu hauna mtu wa kukulipia ada na hauna uwezo wa kulipa ada, unatafuta mfadhili, mfadhili anakulipia. Sasa angalia, Mungu anakuvisha taji ya fadhili. Akikuvisha taji ya fadhili, maana yake ni kwamba wewe maisha yako ni ya kufadhiliwa tu. Kuna mahali ukifika tu, kwenye kila hatua ukikanyaga, unatokea mlango kuhakikisha kile kinachohitajika kwenye hilo eneo kinakuwepo, hauna stress. Ili anasema nakuvisha taji ya fadhili na rehema. Maana nini? Rehema ni kibali, ni upendeleo wa kiungu ambao unakuwa nao, kwamba ukifika mahali ukikanyaga, kuna mlango unafunguka, unasikia tu kupendelewa, kufadhiliwa, kuna kitu kinafunguka. Ukikanyaga mahali, kuna kitu kinaachiliwa kwako. Ukiingia kwenye majira fulani, hau struggle, kuna kitu kinaachiliwa kwako. Ukifika kwenye hatua fulani, kuna kitu kinaachiliwa kwako. Hata ukienda mahali, kuna kitu kinaachiliwa kwako, kinaletwa kama matokeo ya shukrani. Unapomshukuru Mungu, anasema anakuvisha taji ya fadhili na rehema. Unajua rehema zikiwepo automatically zinakupa neema. Ili tupewe rehema na kupata neema. Hauwezi kupata neema ya Mungu kama rehema hazijatangulia. Kwa rehema za Mungu zinapoachiliwa mahali, zinafungua mlango wa neema kuja kwako kama matokeo ya shukrani. Sasa nikwambie, maisha duniani haya hatuwezi kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu wala kwa uwezo wetu. Lazima tunahitaji mkono fulani wa Mungu, na Mungu anatupa funguo za kutumia vitu tukivifanya lifestyle vinakuwa. Anasema aukomboe wako na kaburi. Unajua ukifanya shukrani lifestyle ya kwako, hakuna mauti ambayo itakugusa. Ukifanya shukrani kwa lifestyle ya kwako, maisha marefu ni sehemu yako. Ukimshukuru Mungu, shukrani inavuta nguvu za Mungu kuingia kwenye hilo eneo. Kwa ukimshukuru Mungu juu ya uhai au uzima au maisha marefu juu ya mtu, kuna nguvu za Mungu zinashuka kwa yule mtu kutunza maisha yake mpaka maisha marefu yakamilike.